Baraka anacheka. Huyu bila shaka hajasema shabiki gani, ila najua ni shabiki wa Simba huyu. Mnanyie mnashusha vyuma sio kinyonge, mnajibu mashambulizi.
Yeah.
Mnayaweza?
Tunaweza kwa sababu sasa hivi kilichobaki kila mtu apambanie timu yake. Mwisho wa siku sisi tunataka tukutane mwisho wa msimu kama vile ilivyokuwa msimu huu.
Yes.
Yeah.
Kila mmoja
Apambanie timu yake. Kila mtu afocus na ujenzi wa nyumba yake.
and then okay.
Yeah. Mwisho wa siku nyumba imara ndio inaleta matokeo mazuri mwishoni.
Kwamba nyinyi hamtishwi na hizi kelele za usajili hata?
Hapana. Hao wachezaji walishatutisha na watu wengi. Mwaka jana walitutisha na watu wengi, sijui kina Dumbia wale, wakina Conte.
Na nyinyi mna Dumbia siku hizi.
Na sisi tuna Ibrahima Dumbia, mshambuliaji wa miaka mbele.
Dombia, Dombia.
Kwa hiyo tuna wa miaka mbele.
Mshambuliaji? Ndio.
Yeah.
Niambie namna ambavyo unaitazama Simba. Tumeshuhudia jana imeshusha nyota, lakini leo hii saa 7 mchana tumemshuhudia Keletso.
Kelesto.
Huyu anaitwa Keletso Makgalwa.
Anaitwa nani? Nani anaitwa?
Keletso.
Kelesto Makgalo.
Cholesterol kele
Kelesto.
Keletso.
kele.
Kelesto.
Okay.
Utang'ata ulimi, utameza ulimi.
Lainisha ulimi kidogo.
Si kama nani Manqoba, Mantoba.
Makoba Mngqithi.
Ya, hicho kiwala wazuri kawaida.
Manqoba Ngithi. Ngithi.
Eh,
Si ndio hivyo natamka au nime
Yeah.
sawa kabisa. Yaani ile jina utakavyolitamka ndivyo hivyo hivyo.
taja na wewe, taja basi na wewe Keletso.
Mm.
Msimu huu sema mnatukomesha.
Mm.
Huku wakishusha hiki na jina linakuja gumu kweli kweli.
Yaani nataka mkienda kwa waganga safari hii mkiambiwa tamka jina mshindwe. Mjajikuta unaloga ndugu zenu.
Mnameza ulimi.
Mm.
Bwana naye tuambie sasa unapomuona Keletso, lakini pia kuna Ibrahim Doumbia ambaye ametambulishwa hapo jana, lakini tunategemea pia wamesema saa 11 wana jambo lao wekundu wa Msimbazi Simba. Unaona Simba ambayo inakwenda kubadilika ama nyi bado mpo kujazia jazia tu kama mlivyosema mnajazia nyama?
Yeah, kweli tunajazia baadhi ya nafasi kama tulivyoona msimu ulioisha tulikuwa tuna shida ya mshambuliaji baada ya Jonathan Sowah kuondolewa kikosini, tuka yumba yumba kidogo pale mbele kwenye safu ya ushambuliaji, ndio maana hata magoli hajakuwa mengi sana. Lakini tulivyompata huyu Ibrahim Doumbia tunatumai atakuja kuwa striker bora, atatusaidia pale mbele akisaidiana na Suleiman Mwalimu. Yeah, matumaini yetu kwake ni makubwa sana. Yeah. Ukiangalia winga zile mbili za Libasse Gueye na Aura, mimi na imani wote wapo. Na Aura yupo, Libasse nadhani anawasili leo kambini kutokana na changamoto za kifamilia.
Yes.
Mm.
Yeah.
Mbona umestuka?
Mbona dada wa Simba?
Nini wewe?
Fanyaje? Anafuatilia nani taarifa za mchezaji wake.
Nafuatilia. Nyie hamwezi kuwa nazo sababu mpo nao mbali, ila sisi ambao ndio wenye timu
Mm. Okay. Eh.
Matatizo ya kifamilia Libasse Gueye amemfanya asifike
tunajua kwa nini mpaka sasa hivi hajawasili kambini.
Mm.
kambini.
Okay.
Yeah.
Sasa Baraka unabisha.
Mimi nafurahi kuona hiko kitu, nafurahi.
Mbona wewe hatujamuona au mimi ndo sijamuona Ibrahim Bacca mazoezini?
Nani? Ibrahim?
Back.
Wachezaji bado wapo katika nini? Nini mapumziko.
Ndio anachokisema naye.
Yeah, ndo ninachokisema, hata Mpanzu bado yupo Kinshasa.
Eh. Mimi nimependa tu namna alivyotoa taarifa, nimependa.
Oh, yes, tuendelee.
Tunaona hata Mpanzu bado yupo kwao Kinshasa. Kwa hiyo ni swala la muda. Mimi nadhani baada ya mechi ya leo, mechi ijayo tutegemee kuwaona wote kule Rwanda. Yeah.
Mnaiona Simba ambayo inakwenda kubadilika kwa hiki ambacho mnakifanya?
Yeah, kweli Simba ya msimu huu ilikuwa bora, lakini nadhani ya season inayoanza hii Agosti itakuwa bora zaidi zaidi ya ile ambayo ilipita. Kutokana na ongezeko la wachezaji wapya, itakuwa bora sana Simba yetu.
Ndio.
Yeah.
Lakini tukiangalia upande wa Selemani Mwalimu striker, kwa maana mpaka sasa tuko tunasema anategemewa yeye. Umesema sasa unaona ongezeko kubwa ambalo linaweza kufanya mkapata mshambuliaji mwingine, naweza kusema striker, lakini pia magoli yakaongezeka.
Yeah.
Imekuwa changamoto kubwa sana kwenye ligi yetu upande wa mastriker kupata magoli mengi.
Yeah, ni kweli changamoto sababu tunashuhudia mawinga hawa kina Libasse, kina Oura ndo ambao wanaongoza kwa magoli.
Au
Ni mshambuliaji kama yule wa Singida yule Mosi
Mm?
Mosi Nduma
Mawinga wanaongoza kwa magoli kwa upande wa Simba au wapi?
kwa Tanzania, yani ligi yetu,
anasema kwa
Asa umetaja mawinga ambao hawana magoli.
kuliko washambuliaji.
Anasema tunazungumza sasa ni changamoto hiyo.
Anasema kwa yeah.
Mm.
Of course hata Young Africans top scorer sio striker.
Hiyo si hatuna. Ni Prince Dube.
Ana magoli mangapi?
Sio striker. Yani tunazungumza sasa kwenye ligi kuu, changamoto ya ligi yetu kupata top score striker ni ngumu.
Eh. Hey, yule dogo alifunga magoli 16 ni striker.
Na Ndouma.
Ndouma striker yule.
Yes, na Mosi.
Dube ana magoli 13 striker.
Of course ni changamoto pia ambayo ipo ni kubwa sana upande wa ligi yetu.
Yeah.
Tukiacha na Mosi. Mosi ameibuka.
Sasa msiseme kwenye ligi yetu, nyie concludini tu kuna baadhi ya vilabu.
No. Mara mwisho ni lini unafikiria tuliona striker akiwa na magoli mengi kwa hapa Tanzania ukitoa Mosi sasa hivi?
Hiyo ni ligi nzima.
Mara ya mwisho
Miaka mingapi imepita?
msimu jana sisi tulikuwa na striker alikuwa nani?
Labda kipindi cha
Top score tunazungumzia.
Top scorer.
Top. Achana na kwamba na goli alifikisha 10, top.
top, yeah.
Tunamzungumzia top. Leo Mosi amefika, msimu uliopita ambao tulikuwa tunamzungumzia.
Mara mwisho mimi naona alikuwa Mayele na Saido
Yes.
Ambao ni msimu wa mwaka juzi.
ambaye mwaka juzi.
Kwa ni interview ya nini msimu mmoja?
Hiyo ni changamoto.
Lakini ndo ni changamoto kubwa.
Hiyo ishakuwa changamoto.
Hapana. Haiwezi kuwa changamoto kubwa.
Changamoto kubwa.
Ni changamoto.
Yani Baraka, ukiangalia msimu tunazungumzia si msimu juzi. Haya, msimu juzi ukimtoa Mayele na Saido, rudi nyuma tena nani alikuwa?
Kuna kina Boko huko.
Ndio anasema
Tunazungumza sasa ndio tunacho ni changamoto kubwa.
ukisema kuna kina
Yani
Boko striker.
Boko tunasema kuna kina Kagere walikuwepo, walifunga magoli mengi.
Si ndio nao walifunga.
mwaka gani?
Tunasema msimu huu wa karibuni.
Boko alikuwa top scorer mwaka gani?
Boko amefunga karibu mara tatu ile back to back.
Mwaka gani?
Sasa siwezi kukumbuka lakini
Yes, wanakuja washambuliaji wengi akina tumeona kina Muga lakini na nani, lakini hakusi.
lakini unajua hiyo mimi niondoe katika engo ya changamoto kwa sababu unajua mpira wa siku hizi tofauti na mpira wa zamani, sawa? Zamani ilikuwa inajulikana namba 6 kiungo mkabaji, namba 8 kiungo mchezeshaji, namba 10 kiungo mshambuliaji.
Ndio. Yes.
Kuna winga ya kulia, winga ya kushoto, afu kuna striker. Anayefunga ni striker. Mpira wa siku hizi haupo hivyo. Sasa hivi hapo watu wako ni modern football. Kuna mobile striker, kuna sticking striker, si umeelewa? Kuna striker mwingine kazi kama Prince Dube. Sawa, ni striker ambaye ni anafunga lakini at the same time ana role ya kuhakikisha safu ya ushambuliaji inakuwa active. Kwa hiyo kupitia nini?
Lakini kazi ya striker ni kufunga. Kazi ya striker.
Hiyo sasa ni kukariri. Hata kazi ya namba 6 ni kukaba.
Yes.
Si umeelewa?
No, yani inakuja tunaanza main. Yeye kazi yake ni kufunga.
Yeah.
Ya ndio.
Swala linapokuja la pili, yes, anafunga magoli mangapi?
Anafunga, ndio maana unakuta na magoli 13, 12, lakini kwa sababu ya mifumo ilivyo, sikiliza, anafunga kwamba kama striker, lakini kulingana na mifumo ilivyobadilika, sijui umeelewa, ambayo ni effect kubwa ni ya msingi, kwa sababu kumbuka mifumo ni kocha.
Alafu anayemuongoza?
Mwalimu ndo anaelekeza mcheze hivi, sijui umeelewa, ambayo inaruhusu mchezaji mwingine kufunga na kupata nafasi.
Baraka, isingekuwa tunaona wanakosa magoli kwa sababu tukiangalia magoli wanaokosa ni mengi sana kuliko wanayofunga.
Sasa umeona unachokiona.
Kwa hiyo wanapoteza nafasi. Ukisema mfumo hapo kidogo unatuchanganya. Mwalimu anataka striker afunge. Striker anaingia uwanjani anapata goli moja anakosa magoli matano. Sijui umeelewa hapo?
Nisikilize nikwambie Cosmo, sawa?
Ukisema mfumo hapo mimi ni kidogo ninakwepa.
Nisikilize nikwambie, mfumo bado utabaki kuwa na effect yake kubwa sana katika kwa mastriker kushindwa kuwa kufunga.
Kwamba striker asifunge. Zile nafasi zinazotengenezwa na yeye striker mwenyewe binafsi.
Yaani sio striker tu ndio wanaozikosa hizo nafasi.
Tunazungumzia mastriker. Tumemshuhudia Dube anakosa nafasi nyingi sana. Tumemshuhudia nyingi sana.
Sana.
Ndio tunachokizungumza hapa.
Ndio. Okay.
Kwamba zile nafasi wangekuwa wanazitumia Baraka, mwisho wa siku wangescore magoli.
Cosma, wana Yanga siku zote ni wabishi. Usibishane naye huyo.
Tupo kueleweshana, nadhani hata watazamaji pia watatuambia hapa kwenye ujumbe wake. Kuna huyu anaitwa nani? Ndaba anasema kwamba Yanga bingwa. Sawa. Mimi sibishi, nitasemaje sasa?
Sawa. Kwa hiyo mabisho, sawa.
Naye mabisho tena.
Sawa, watu wanaonekana kama vile mamodo, sio mafashionista.
Of course miaka yote wachezaji wa Yanga Afrika ndio mionekano yao. Sisi hatuna wavunja kuni.
Kwamba naye unataka kusema watu wanasajili mamodo na sio wachezaji.
Wanasajili mamodo, mabisho, mtu yupo busy,
Ndio, yani
Kidogo.
achane nywele zake zinanilia afocus.
hicho sisi hicho si hatuwapingi.
Tutaona sawa, sisi mnataka sisi tunasajili na Dumbia mnasema kama wezi.
Cosmo, hao wavunja kuni si mnao miaka
Sawa, vile ndo anatakiwa awe.
Anasema nyinyi mmesajili kama
5 sasa hivi.
Dumbia anaonekana kama mwizi, sawa.
Ndio maana mwisho wa siku wanakaa miaka 5 wapi kombe la ligi.
Bwana. Sawa sawa.
Sisi mabisho wanatupa makombe back to back.
Baraka, tutarudi kwako kidogo. Kwa sababu gani? Kidogo nilikupa time kidogo. Nataka nimsikilize naye pia, naye atoe dukuduku zake. Umeongea takriban dakika 10 hivi. Naye ana dakika tuseme 3 ambazo zimebakia. Upande wenu sasa, baada ya kumtambulisha Keletso, maneno yamekuwa mengi sana kutokana na umbile lake.
Makagwa.
Nikaona pale kila mtu anasema la kwake, na hii yote nadhani imekuja kukompea baada ya Yanga jana kutambulisha vyuma vyake vimeenda hewani.
Kwamba ni mfupi mdogo mdogo.
Kwamba mbona kweli ataweza kubato kweli?
Lakini angalia, tuone umbile la Libasse Gueye alivyokuwa mdogo mdogo vile, mfupi mfupi. Lakini umeona jinsi gani amewasumbua watani kwenye ligi kule Zanzibar ile. Amewasumbua sana. Tukirudi kwa Ino Luemba, umbile lake nalo sidhani kama ni mrefu sana hivyo au amejazia hivyo, tuseme labda anaweza kubato ile misukumano.
Muungano.
Unajua mpira ni mchezo Wa kutumia pia.
Kugonga.
Yeah. Tunaangalia uwezo wake, skills ambazo amekuja nazo, jinsi gani anaweza kuperform, jinsi gani anaweza kubattle na wenzake pale. Lakini kwa umbile haina shida hiyo.
Nyi kwenu haiwapi shida kabisa.
Yeah.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.